Anaambia sasa amba pai counter man. Itate loi botoli yako Strepsi shala nayo counter. Anaambia chukua ile chupa yako Strepsi kaa nayo counter. Sasa pale counter na yule mwenye baa yuko ndani na mawaita wamekaa nje. Wamekaa nje ya ile meza ya counter ile.
Mm.
Mimi nimekaa pale. Nakula Strepsi ile nikawasha na sigara. Mara namsikia Ngulego kaingia ndani. Ah, bonge mshale panze man. Akakamata ile milango ba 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 ba. Yule counter anataka kuamka, mimi nimemtolea moto pale pale. Naambia wewe, sit down man. Mpopo wa kuamini Babu Seif. Naambia sit down, sit. Don't wake up. Ananiangalia nimeshika ile bunduki Babu Seif, ukiona kama uongo, lakini silver ina meremeta ile bunduki.
Mkatoi.
Buji Bunju na wameamka kule. Hiyo ndo siku Babu Seif hiyo siku. Ya, niligombana na Bunju hiyo. He, so mchezo.
Mm.
Unaambiwa ba umefungwa. Kimya mle ndani. Nje kuna gari moja tu ya yule mpopo mwenye lile duka ndo ana gari nje kaiweka. Buji sasa anaanza kumsomea kesi yule mpopo.
Mm.
Anaambia wewe unachukua wake wa wenzio wewe, na sasa sisi tumetumwa kuja kukutoa roho hapa.
Mm.
Si hatutaki hela. Naambia Buji ukienda kachukua chupa kwanza ya kichwa pale pale kaunta.
Moja.
Piga mpopo ya kichwa yule. Babu Seif mjue wapopo mabonge ya watu.
Na
Wapopo mabonge ya watu, yani si sote pale nasema si watu wanne, kama anaamua kuamka yule atumweki chini. Lakini ile kuona ile mdomo wa bunduki imebidi ndo katulia pale chini.
katulia.
Da! Pigwa chupa. Naambia leo si wewe tunakuua hapa. Kwa sababu wewe unachukua wake wa ndugu zako wapopo, alafu wewe unajifanya kidari kwa wenzio, unaambiwa piga chupa, piga. Piga chupa Babu Seif, unaambiwa. Buji yule kuangalia tena pale counter chupa mingine. Unajua michupa hii ya whisky inavyokuwa migumu Babu Seif, ile mikubwa.
Mizito eh. Eh.
Piga chupa, unaambiwa mpaka ule mpopo katepeta. Inapigwa kichwa tu, apigwi sehemu nyingine. Kichwa tu. Vile alivyoanzishwa kupigwa, mimi nimezama pale ndani ya counter, komba komba kwanza simu zile. Katulia kimya. Zama mi komba simu zote kusanya pamoja. Jua wapopo watu wa madili, ana simu karibia 4 Babu Seif, zote touch, na simu za wale wanawake watatu mawaita nao zote nimesomba. Waita wale tukachukua tukawatia chooni. Fungia chooni. Mpopo chezea mkongoto Babu Seif mpaka ule mpopo mwenyewe haamini. You going to kill me? Ambia we going to kill you. My brother, my brother, don't kill me, don't kill me. Naambia we killing you. You do a shit for your brothers. You going to work with your brother's wife. I'm never do it again. I never do it again, brother. Sasa yeye hajui kama sisi wabongo. Yaani yeye mawazo yake yote anajua si wako wakosa wote wa South Africa. Buji unaambua kamgonga na chupa mpaka yeye alikuwa kavaa fulana kama ya rangi ya manjano, ile fulana yote Babu Seif imeroa damu.
Mm.
Bwana Babu Seif ukimwona Buji, ukimwona kwa sura unamweza ukamwona mtoto mzuri tu, lakini ana roho ngumu. Mimi yale maisha Babu Seif yanakubadilisha automatic.
Roho mbaya chali. Eh.
Maisha South Africa vile yalivyo, hashi yanakubadilisha automatic, unakuwa na roho ngumu.
Mhm. Mwaga moto, mwaga moto. Aha.
Mpaka ule mpopo Babu Seif kazima pale chini. Yaani kakata moto.
Mm.
Mimi nikiangalia draw zile zimefungwa, draw za pale kwa kenye ile white ile sehemu anayoitumia ile. Mara nikaona ufunguo wa gari. Unaambiwa nikaenda nikafungua mlango nje, nikatoka nje, nikafungua kwenye gari. Kwenye gari nikafungua buti ya nyuma. Nakuta jeki, nakuta na tairi river, nakuta na nini ile ya kutolea mpira tairi, ya kutolea tairi katika rimu ile. Nikarudi nayo tena ndani, nikasindika milango vile vile, nikaloki.
Unaambua nikenda nikavunja zile draw pale za baa. Tia ndimbo betua, tia ndimbo betua. Makwenzi yote mle ndani ya draw. Sefu tukakusanya makwenzi. Buju sasa, Bunju sijui ana kigwasi gani rafiki yangu. Kenda chooni kule, si ndo kaingia chooni kule anawakuta wale watoto wa kike wa Kinigeria.
Mm.
Unaambua Bunju sasa anataka kufanya naye mapenzi mle ndani chooni. Ah, mbona Ubunju atoki huku? Ye Ngulego katulia tu kando ya mlango, si yote tunafanya sisi.
Mm.
Ye katulia tu Ngulego kimya. Anatuangalia, ah, mbona Ubunju simuoni? Tatata kwenda chooni na mkuta Bunju yuko chooni. Vipi? Ah, Ras Kadjole, mimi nabanduana naye mtoto. Nikamwambia Bunju, we vipi? Unabanduana naye nani? Ah, watoto wa kike humu chooni. Nikamwambia wewe, habari hizo sisi kwetu nuksi. Wewe kwani mara ngapi na watoto wa kikala hadi kule Woodstock? Anaambia mimi sijawahi kutembea na mtoto wa Kinigeria, hawa watoto wa Kinigeria hawa. Nikamwambia Bunju, wewe usitaki kuleta hiyo.
Mm.
Unaambiwa nalazimisha sasa kule chooni tunagombana mimi na yeye na Bunju na Buju.
Anataka tafune huko chooni.
Anataka watafune kule.
Mm.
Ras Kadjole nini? Unaambiwa tunagombana kule chooni mpaka Ngulego akasikia huko. Ah, hao wanafanya nini chooni? Mara namuona Ngulego huyu kaja. Butini nini na majita man. Naambia ah, lo Bunju man afuna kuenza kaka ngapa man. Afuna kusex na lo na bafazi bashala toilet. Naambia ah, huyu Bunju ikaka mtu ngapa man. Indoni haiwenza ikaka na. Tuyafuna tubaleke ngapa ngoko man. Anaambia sisi tuondoke hapa tukimbie, yani yeye anataka kufanya vitu kama hivi. Mnaambia Ngulego akaingia chooni kule. Yaani choo unaingia mlango mmoja lakini kule ndani vimegawanyika.
Gawanyika.
Yaani ile mimi motion ya kutoka nje kuongea na Ngulego, Ngulego anaingia ndani anamkuta Bunju.
Mm.
Kisha mpambua.
Mm.
Unaambia Ngulego alimkamata Bunju suruali akamtoa nje chooni. Akamwambia mtoto wa kike yule, wewe na man, vala zozi ngubo man, vala zingubo ngoko. Mtoto wa Kinigeria Babu Sefu mle ndani hawakuamini kwamba da hawa masela, yani ujamaa ndugu yao mwenzao anataka kuturepu lakini wanakataa. Unaambua mimi natoka kule ndani tena nampitia yule Nigeria pale chini alivolala, kumwangalia vizuri, ah, huyu ana hema kweli huyu. Unaambua mpaka namwekea mkono kwenye pua. Anamkuta huyu ana hema huyu. Namwangalia mishipa ya mikononi naiona inatuna, nikamwona huyu bado yuko hai. Bado yuko hai? Naambia Ngulego, haya masambe ngapa man, masambeni man majita. Ngulego anatuuliza sasa, hey, mabeka kanjani man bafazi man. Vala lo mlango mnyango wa toilet man. Atufuni bapume panze ng'ambo. Anaambia fungeni huo mlango wa chooni hao wasitoke. Mbonile baya pume mani baya fonila mapolisi ngoko. Anamwambia hao wakitoka tu chooni watawapigia simu polisi. Au bafumile va security ngapa man observatory. Kweli kichwa changu kanambia hivyo hivyo. Hao tukiwaacha bila kuwafungia chooni hao watapigia simu polisi. Naomba Babu Sefu, simu zile ziko simu kama 6. Kusanya simu, kusanya mapeni. Tia ndani ya mfuko yote tukafunga. Funga mapeni yale. Narudi tena namwangalia, yani mimi ndo siamini. Buji kakaa kando yani. Mimi nikavua koti, nikavua fulana ya ndani, nikamvisha, akavaa Buji, mimi nikachukua nikavaa koti hivi hivi lile koti. Fulana ile ikaachwa pale pale ndani. Da. Sasa watu wanafungua mlango huku, nafungua mlango, kumbe pale nje Babu Sefu wamekaja demu wake yule mpopo mwenyewe sasa, kaja na gari. Anashangaa mbona hapa pamefungwa? Mume wangu vipi, yuko ndani au vipi?
Si ndo tunafungua mlango kadap, twamuona yule mwanamke yuko pale anatushangaa sisi. Unaambua Buju wa kuchelewa Bunji pale pale, kamata yule mwanamke akavuta ndani na yeye. Sit down, yule mwanamke akakaa chini ndani pale, akapewa kiti akakaa. Who you looking for? I'm looking my husband. Your husband working for? This is place is belong to my husband. His place belong to your husband. Ngulego anaambia mimi, Ras Kadjole, mtate lo mfazi man. Mbeke panza itoileti na. Kamkamata yule mwanamke mikono nyuma, tia tena chooni, mfungia, anakutana na wanawake wenzie wa. Yaani anakuja kushtuka mle ndani tukio linafanyika, alafu wenzie anawakuta chooni. Unaambiwa ndo tunafungua mlango wa nje. Vipi nje vipi? Shwari. 10 kasoro hiyo nje kuko shwari kimya. Unaambiwa tunafunga ile milango ya pale pabu bap. Sisi hao tunaanza kutoka wawili wawili barabarani yani. Ta, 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 ta. Tunaitafuta tena Woodstock. Hiyo nyuma kwa nyuma ya observatory tunaitafuta Woodstock. Mpaka tunaingia Woodstock Kent Street hiyo. Ndo kuna yani kunaingia ile saa 11 kasoro. Naambiwa tunapanda ndani juu. Kupanda ndani juu, oya vipi masela poa. Mimi natoa ule mfuko, tunamwaga hela chini. Mwaga juu ya meza hapa. Kunjani kalala ndani, anakuja kushtuka sisi tuko ndani, yani anaamka, tunaambia Kunjani hebu hesabu hela hii.
Mm.
Anahesabu hela, hesabu, hesabu, hesabu 22,000 ya.
Mm.
Da, bwana 22,000 tuko watu 4 hapa. Kila mtu 5,000 5. Kweli kila mtu 5,000 5, Kunjani akapewa shilingi 2,000 hiyo. Bwana vipi? Ngulego ananiambiaje? Ras Kadjole ni masambe man, masambe. Masambe wena uambe Rylands, mimi niambe Gugulethu. Kweli unaambia mimi natoka sasa, namwambia Bunjwe, mimi nakwenda zangu Rylands, wewe si upo hapa? Anambia mimi nimefika hapa. Buju vipi? Anambia poa ndugu yangu, tutapigana simu. Sasa jamaa vipi? Anambia jamaa mimi hela kishanipa. Kishakupa hela. Sisi sote tunajua hajakupa hela si. Mi kishanipa hela zote 15,000 ile. Nikamwambia igawe hiyo 15,000. Naomba Bab Seif ikatembea tena panga badala hiyo 5,000 ile ikatembea tena ile 15,000 watu wanne. Nadhani tulikula kama shilingi 4,000 4,000 hivi au 3,000 na kitu, 3,000 tatu na kwa 9,000 ile. 9,000. 4,000 4,000 ile. Kachukua 4,000 4,000 ikawa kila mtu ana 9,000 hapa rendi. Kaambia sasa hapa tunakuacha. Sisi tulijua labda mjomba yule atakutumia hela. Akanambia mimi hela kishanipa toka unatoka mle ndani ile time tulivyokaa mle geto kwake. Katugea hela. Sasa kwa nini kutuambia? Haina lazima, siwezi kuambia bado kabla kazi haijafanyika. Nikamwambia Bunju fresh. Ngulego ananiuliza, lo mndana atetandoni? Nikamwambia ai grand lo mndana. Zaitata hii mali ya umsebenzi tu usebenzayo. Masambe, masambe Ngulego, masambe. Mimi natoka na msindikiza Ngulego mpaka Salt River Station. Anapanda treni ya kwenda Gugulethu. Mimi narudi zangu Salt River, napanda barabara ya juu ya Salt River inayopita taxi. Napanda taxi ya kwenda Mining Begi. Mining Begi na shuka Rylands. Shuka Rylands asubuhi subuhi hiyo. Unaambiwa, naona da nitaingia vipi kwa Mr. Lee, nikatulia kwanza. Kenye langu kwa mama wa Kihindi dukani pale, Golden Plate ile, nikawa nimetulia mpaka kuna pambazuka. Nikaona da hii kuna pambazuka sasa ndo Allahu Akbar, Allahu Akbar za asubuhi. Alafu nyuma tu Guestville hapo masjid ya Guestville. Nikaona hata kama nimefanya uduanzi, ngoja nikazama msikitini. Nikapiga mkeka alfajiri. Na swali la alfajiri, watu wanamaliza swala, namuona Mr. Lee naye yupo mle mle msikitini. Naambia Mr. Lee ya kuongea na mimi pale. Baada ya kumaliza pale, namuona huyo anarudi zake nyumbani kwake. Ikabidi na mimi nikatoka narudi naye. Yeye yuko mbele, mimi niko nyuma. Ta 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 ta. Mpaka anafika kwake anagonga na mimi nafika. Ananiambia, "Abdul, where are you yesterday?" Naambia, "Yesterday I was in Woodstock." "Was in Woodstock, yeah. So you coming early in the morning?" "Yeah, that's why I get in masjid." "Okay, you can go, the garage door is open." Nikienda kushika ile garage door ya Mr. Lee iko wazi. Nikaingia ndani, nikafunga, nikaloki kwa ndani. Huyo nikaenda zangu geto kwangu. Nikaenda kupumzika. Ule usiku wote wa ile siku sikulala yani. Na bonge la usingizi, unaambiwa kuingia ndani, mimi nikakaa kitandani tu nikalala, miguu inaning'inia. Kumbe Mr. Lee hajalala, si unajua mambo ya swala bwana. Yaani ukisha swali Muislamu hautakiwi kulala. Mida tunamsikia ananiita Abdul. Naamka chap chap. Vipi? Let's go to warehouse. Ethron Industry 2. Nikamwambia let's go Mr. Lee. Nikaingia ndani tena nikasafisha macho. Yaani katika ile 9,000 ile nilitoa buku tu nikatia mfukoni. Naondoka na Mr. Lee mpaka godown. Piga kazi, piga kazi kutwa nzima. Lakini ile kutwa ile ninavyopiga kazi pale godown, kusafisha godown, yani kutoa vile vitu vya zamani, maboksi yaliokuwa nusu nusu nini, na unatoa maboksi yaliokuwa hayana vitu yote tunatoa mle, yani tunasafisha ile godown kwa sababu mzigo mwingine uje mle ndani. Basi nilishinda kutwa nzima pale na Mr. Lee mpaka inafika saa 11 ananiambia, "Abdul, let's go home. Today is a weekend, you can't go anywhere. We come in warehouse, we clean. Tomorrow Monday, we're going to start to go Mitchells Plain or Belhar. If we didn't go Mitchells Plain, we're going Belhar shop." Nikamwambia okay Mr. Lee, karudi home. Home kama saa 11 narudi home, yani hiyo. Nimechoka totally. Manake jana yake sikulala. Asubuhi ile ananiamsha tunakwenda godown. Mpaka saa 11 narudi. Unaambia hiyo Babu Seif alivyoingia ndani tu saa 11 hata kula sijakula. Nimelala na kuja kushtuka ni Jumatatu alfajiri, nasikia mwazini, manake sio mbali msikiti na nyumba ya Mr. Lee ilipo. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ndo nashtuka alfajiri. Juu ya meza pale jikoni nilijaribu kuandaandaa chipsi, nikaange nini, nikakaanga chipsi nikaziweka juu. Nikasema hizi ngojea nipumzike, nitakuja kula. Sikuamka. Sasa asubuhi ile naamka nina fuli mwani, manake ile jana yake nimetoka na Mr. Lee, nimekwenda naye godown, sijapemesa, sijaichaya niximani msharafu. Da! Unaambia sasa hiyo siku hiyo Jumatatu asubuhi na bonge la arosto, unaambiwa ndo limeniamsha saa 11. Naambiwa funua carpet kama hii. Funua carpet nakuta kete 4 tu. Na mimi nina dozi ya gramu. Yaani asubuhi nakula nusu gramu. Mchana inaendelea inakuwa kawaida. Yaani asubuhi gramu ile ninaila nusu ndo nakata arosto. Mimi nilikuwa na dozi hilo, ikifika ile alfajiri ujue ninatapika.
Yaani hapo ni lazima yani nikalete noma kama sina kitu. Lazima nikalete noma. Mi noma zangu lakini nilikuwa siwafuati wa bongo. Mi ile saa 11 ujue natoka na kwenda zangu station ya train. Nyuma nyuma huku nachagua mtu wangu. Da, basi unaambia nikatoa nikakuta kete nne unaambia. Yaani nikaona hizi kete nne mi kutia kwenye kokoteri sitousikia. Nimeambiwa kete mbili kwanza nikapeleka puani medula. Mara nasikia karwa imekuja, yani ule uchungu ule ndo nikaanza kupona. Hizi kete mbili nikachukua foili nikaweka nikawa na chesi. Ndo kidogo nasikia nimenyooka. Na dakika hizo hizo nimenyooka, Mr. Lee huyo hapa. Abdul, yesterday I was told you we going to go Mitchells Plain or Belhar. So today we going Belhar. You are ready to go? Nikamwambia, let's go, Mr. Lee. But when we come back from Belhar, when we already close the shop, I'm going to leave you in the road there. Guest Villa, I'm gonna go and Google it, and then I'm going to coming back. Abdul, you okay? Nikamwambia I'm okay. Okay, let's go. Naomba tunaingia ndani ya gari na Mr. Lee, mimi niko nyuma mpaka Belhar. Ingia dukani. Vile vile ilikuwa na dukani kule, ikawa nasafisha duka. Kasafisha duka mule, weka fresh vitu vingine dukani. Wenyewe hao wamekuja wale wauzaji wa mle ndani ya duka wale asubuhi. Si tumewahi asubuhi. Manake mimi ilikuwa kazi yangu yoyote ile na nafanya yoyote ile kazi yangu. Nikiwa na Mr. Lee chochote ujue nitakifanya. Kwa sababu si niko na bosi bwana. Nikiambiwa safisha pale mimi nasafisha. Naambiwa nikaweka mle duka vizuri, packing vitu vingine vizuri. Nikaangalia store, store haina kitu. Toa maboksi store yale yote, safisha store ikawa iko clean ile store. Na Mr. Lee sasa hapo mpaka yani fikiria kete nne tu zile nimekaa nazo kutoka ile saa asubuhi mpaka saa 11 tayari naona arosto sasa imesimamia kucha. Naanza kusikia mwani kwa mbali. Naona yap. Basi unaambua kama alikuwa anapiga dua. Mr. Lee ananiambia, Abdul, let's go home now. 5:30 now. Saa 11:30 hiyo.
Jioni hiyo.
Unaambia Bab Seif, naingia ndani ya ile BMW au tunarudi zetu Rylands. Unaambia nafika tu katika highway za kwenda Mitchells Plain, namwambia Mr. Lee, I already told me I'm going to drop here to go in Gugulethu. Ah, you go in Gugulethu? Abdul, you must watch out at Gugulethu. There, Gugulethu is not a nice people, Abdul. They're going to rob you and shoot you, or they're going to stab you with a knife. Nikamwambia, okay, Mr. Lee, I'm careful. Okay, Abdul. So how much you want? Naambia, any money you can give me, Mr. Lee. Sefu anatoa shilingi 500. Babu Sefu ananigea ile 500. Natia mfukoni.
Randi hiyo.
Randi 500 ananipa. Na mimi mwenyewe nimetoka na 1000. Naambia pale aliponishusha nikavuka barabara tu, mara taxi za Mining Bag, napanda taxi Mining Bag, cap Mining Bag, cap Mining Bag. Naambia nikapanda ile taxi mpaka Mining Bag police station. Nakunja naenda Mining Bag, mimi ananiteremsha pale na napasua Tambo Square. Naitafuta Gugulethu. Unaambia huyo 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 mpaka natoboa nyenge. Naenda mtaani kwangu, vuka barabara, vuka mtaa wa pili, naingia ndani ghetto. Da. Unaambia naingia ndani tu, mtu wa kwanza kunishtua mimi ni Ndutu. Hey, Ras Kadjole. Molo, nikamwambia umolo nawe. Ugrand, yani grand man. Hey, mbona kubonile usista Ndutu serious? Ananiambia, hey man.
Ucho mienu Ngulego man, yesterday wenza kaka na hapa man kakiadi. Namuuliza, anambia huyo mshikaji wenu Ngulego kaleta kafanya mavi mavi hapa kakiadi. Nikamwambia wenza ndoni. Amtubulana mani na spam. Anaambia wamepigana risasi. Ngulego ayasela kakulu ngapa mani ayasela man. Anaambia Ngulego alilewa kinoma noma hapa ndani.
Ukizika wewe.
Anayo hela, katoka nayo hela kule, katoka nayo hela kule Woodstock. Alipokuja kule kumbe alilewa kinoma noma. Sasa ile kulewa yani wamepigana risasi. Mimi sasa nakuja siku ya pili, wao wamepigana kama leo, mimi nakuja kesho. Ndio yule dada ananiambia Ngulego yatubulana na imoto. He. Nikamwambia ngoko nza mtata ngapi Ngulego? Anambia yuko na kwabo ma. Kwa mama yake ashalapo ma. Yaani kwamba Ngulego yuko kwa mama yake. Unaambia mimi huyo mpaka kule kwa kina Ngulego. Nakwenda kumkuta Babu Sefu. Risasi tatu kwenye paja juu hapa zimemuota. Naye kamuotesha mwenzie naye. 4 za kenye kinena. Yeye hajaenda, yeye kafungwa hospitali, mwenzie kalazwa. Namuuliza Ngulego uyenza ndoni man? Ananiambia ni ya drink kakulu man. Lo mfana mani ayateta kakulu man, ndio nimtubule mimi. Anaambia mimi nimekunywa sana, lakini mtoto alikuwa anaongea sana. Ndio maana mimi nimemtubula na spam. Anambia Ngulego pi mani uzaitata unga man. Hey. Ukabuye man uyafuna unga eh. Masambe ni wa 17 man. Lo igeto lakina ugagu man. Zaitengisa man pa unga. Mbwa Babu Sefu natoka naye saa 11 nilofika pale gugu letu imeshakuwa saa 12 kiza. Unaambia nikienda naye mpaka NY 17 huko. Kenda nkanunua yani kidude cha 5 gramu 5 nikanunua. Yeye nayo anayo hela akanunua gramu 3. Sasa tunarudi zetu mtaani. Bwana ana roho ngumu. Huku kishafungwa mabendeji kwenye miguu lakini bado anatembea. Babu Sefu nimekwenda naye mpaka huko tukarudi. Sasa pale NY 11 na NY 12 pale mtaani vile narudi na Ngulego, watu wote wananiangalia mimi. Alafu wanamwangalia Ngulego. Bwana huyu si ndio amepiga na risasi jana, mwenzie yuko hospitali. Yeye wale watu vile wanavyoniangalia Babu Sefu na mimi napata jibu, da, hawa watu hawa mbona wananitolea macho wakosa hivyo na nini? Ngulego anambia ababeke man. Bafazi ba. Abako man mandota bafazi, bonge bafazi. Anaambia wote wanawake tu hao, wala wasikutishe, twenzetu. Unaambia huyo narudi mpaka naingia tena ndani kwao. Haudini man, naambia ndefu na kuchaya ka man. Na yarosto inkulu kangaga man. Hey, na yorosto inkulu. Unaambia akanitolea kigae, nikatoa vijiwe nikaeka nikasaga. Peleka puani, peleka upande wa pili. Ndo nasikia kijijasho sasa kinanitoka pale. Arosto kushinda nayo kutoka alfajiri sio mchezo, kutoka asubuhi mpaka saa 11. Kila unavyovuta sigara ndo unazidi kusikia arosto. Unaambiwa. Yaani nilikuwa tayari kama na wachizi. Unaambiwa baada ya kupeleka puani ile kupeleka tena puani. Huku na huku puani nimepeleka. Nimekaa nimetulia sasa. Da. Na dragon chest taratibu na choma ile chest taratibu, naeka chini, nachukua sigara napandishia. Naona da.
Hapa sasa nanyoka, najiona mimi binadamu. Unga ulivyokuwa mbaya. Da! Nikuwa binadamu. Ngulego utini ma. Niambile. Uyambile wapi? Naambile Rylands. Hey, mbonile lo mfazi antubula ngapa. The three bullet. Anaambia unamuona mwanamke? Yaani mwenzie mshikaji wake tena anamuita mwanamke. Umeona kanipiga risasi tatu hapa. Nikamwambia nafuna kuibona loy place. Unaambia akateremsha suruali ile ananionyesha ile sehemu. Kapigwa plaster. Namuuliza Ngulego man. Indoni man uyajala ikaka man. Uyajala ikaka na spam. Mbona unachezea mavi na bunduki? Anaambia uraskadiole man. Mimi nzalo iwansi man. Na ndai once. I'm already sacrificed my soul man. Ngulego ananiambia yani kwamba yeye kishajitoa daraka. Nikamwambia grind Ngulego man. Mimi ndiaamba ngoko man, ni Rylands. Uyamba ngoko ya. Anifuni kuleita man, lo bosi wangu anibonile afundi mina ni late, afuni ni late ngapanza. Kungena sekaya. Ah, moja bafwetu. Niambile mimi. Basi natoka na mwacha kule kwao. NY 11 hiyo. NY 12 ile. Namwacha kwao. Narudi zangu mpaka home NY 11. Naingia ndani, ndutu ananiuliza umbonile lo Ngulego, naambia nimbonile man. Amba kashe man, naambia grand man. Lo uchami wake man yuko na hospitali Josta man. Lo satana, Ngulego satana man. And now he play another play full time ufuna uplay na igani man. Yule ndutu anambia yani huyu muda wote anataka acheze na bunduki tu. Nikamwambia Ngulego man, niyakubeka mimi na niambile man. Hey, urasta man, nyike imali andinayo imali, mimi nafuna kusela ngapa man. Ngulego dadangu anambia anataka kunywa, ana hela. Da, nikaona ndugu zangu yani pia randi 100. Umama yuko na umama alale ngapa pa injini kuwe man. Yule ndutu anambia mama kalala chumbani kwake. Nikaona babu kubwa. Undutu umama avugela mani umkelele mina niambile man. Na moja brother. Nimwambia bwana Ndutu, mama akiamka mwambie mimi nimeondoka. Kweli Babu Sefu natoka sasa pane ni wa 11 nakunja mtaa wa nyuma ni wa 10. Ta nakutana na ule mshikaji wangu Zwandile. Hey, ubongo mani urasta. Ukanjani man, ambia I grand man, unjani we, na grand man. Weambile wapi? Naambia niambile Cape Town man. Hey, uambile Cape Town ubusuku kangaka? Naambia niambile mda kwenu. Ndiye shapa, ndiye shala pa ipoti mda. Ngoko ushala ipoti? Naambia ya. Hey, wena usikelemu wena. Moja bafwetu man. Ah, busuku kangaga masambe ni kuskoti Tambo Square man. Mshikaji wangu ule Zwanele unatoka naye sasa, mnapiga naye story mpaka mnatoboa nyenge ya reli ile inayotoka Mitchells Plain na inayotoka Nyanga East. Nikatoboa naye tena tobo jengine, tukateremkia Tambo Square ile. Tukawa tunatembea sasa, ta, ta, ta. Mpaka tunaimaliza Tambo Square upande wa pili. Niko upande wa pili, upande wa pili ni Mining Bag Police Station. Namwambia Uzandile, Zandile, mimi niambile man. Uyafuna kuteta kanjani? Anambia andifuni kuteta mda kwetu man. Andifuni kuteta man. Mimi ni kuskoti tu kangaaga Mining Bag Police Station mimi niabuya man. Niabuya Guguletu, yabuya Guguletu ya. Kaambia moja mfwetu. Mimi napanda taxi pale naje zangu tena Rylands. Fika nje ya nyumba, Mr. Lee naye anatoka, sijui anakwenda zake wapi. Abdul, you coming back? Nikamwambia yeah. You see, Me and my wife and my children, we going Pelican Park. Nikamwambia okay, so you are inside, you never go anywhere. Nikamwambia never go anywhere. Uncle Aliakat anambia okay. Mimi nafungua gereji ile, wao wanatoka, mimi naingia zangu ndani, nda zangu kupumzika hiyo. Najua tabia za unga tena. Nishajiona na unga mwingi, yani kuingia ndani tu mimi nimevuta kijimeza, nimevua viatu vyangu raba nini, nimejienda kujipiga maji toileti, nimekaa kwenye kimeza nasugua sugua. Piga stiki zangu mbili ndo nasikia njaa. Kabidi nitoke nikaenda dukani kwa mama wa Kihindi, nikanunua viazi vyangu vya kupima kwa kilo, nikanunua na mkate wangu mmoja, nikanunua na maziwa, nikarudi zangu ndani. Fanya mambo yangu mpaka nikawa niko ngangari. Siku ya pili kazini, siku ya tatu kazini, siku ya nne kazini, siku ya tano kazini, Ijumaa. Jumamosi kazini. Rudi nyumbani ile Jumamosi sasa. Da,